Lazima kutakuwa na troli maalum ambayo utapewa kifaa ambacho kiwekwa hapa troli, unapokea, unabonyeza okay. Ile tofali itatoka itaingia kwenye troli, alafu kijana mmoja atafanya kazi yake, atasukuma, atapeleka zile tofali mahali ambapo zitakuwa zinamwagiliwa maji ili ziweze kuwa ngumu. Kazi ambayo itakuwa nyepesi sana. Badala ya kuwa na wafanyakazi 100, unaweza ukahitaji wafanyakazi watano tu, na hii kazi ikafanyika kwa ufanisi mkubwa, kwa ubora, kwa sababu hata tofali inayotoka hapa ni tofali ambayo ni imara haswa.
Hujambo na karibu katika channel ya Aje Farms, mashamba yanayotembea.
Hatujaondoka bado. Mashine nyingine hii hapa ya kutengeneza tofali. Ujenzi ni sehemu kubwa sana katika maisha yetu. Kilianza kijiji, sasa ni mji mkubwa. Iliwezekanaje? Si walijenga? Hata Roma ilianza kidogo kama kijiji. Dar es Salaam haikuwa hivyo miaka 50 iliyopita. Kuna ujenzi unaendelea kila kukicha, kila mahali. Tupo jijini Dodoma hapa, ujenzi ukienda ndio kazi kubwa inayoendelea kupanua mji. Wanajenga majumba, wanajenga viwanda, wanajenga hoteli, wanajenga shule, wanajenga kila mahali. Kwa hiyo fursa kubwa ambayo inakuja kwa haraka unaposema ujenzi ni upatikanaji wa mashine hii hapa ambayo inarahisisha kazi ya utengenezaji wa matofali, kwa sababu ujenzi unaanza na tofali. Sasa tayari kuna cement, utaweka cement yako hii inaitwa mixer hii. Utachanganya cement na ndoo za mchanga. Hii inaongea sema maana yake na vumbi au sema kokoto ndogo ndogo. Lakini kishaweka humu, ina maana utaiwasha mashine hii, alafu kishawashwa yenyewe itachanganya vizuri tu, itachanganya kishachanganya kwa sababu inachanganya yenyewe automatic. Unawasha inachanganya. Kishachanganya utaweza kupokea ile mchanganyiko ile inaitwa zege ile. Tayari ishachanganywa mchanga na simenti, ambapo uwiano ambao wa kitaalamu ambao wanashauri kwamba uweke ndoo 40 za mchanga kwa mfuko mmoja wa simenti. Na hapo kwa wataalamu hapa hapa Poly Machinery wanashauri kwamba utaweza kupata tofali 40. Nimeshangaa sana kuona kwamba ndoo moja inafinyangwa na hiyo mashine na kupata tofali moja. Yaani ndoo moja ile hata 20 inakandamizwa pamoja na simenti, alafu unapata tofali moja. Kwa hiyo ukiweka mchanga hapa ndoo 40 na simenti mfuko moja, unapata matofali 40, na kila tofali unauza shilingi ngapi hapo mtaani kwako? Au unahitaji matofali mangapi? Tunaangalia, kisha changanya tayari unapata mchanganyiko zege, inaletwa moja kwa moja kwenye mashine nyingine. Hii hapa inaitwa mixer. Lakini ukishachanganya tayari huo mchanganyiko unamwagwa hapa. Hii mashine itawashwa. Hii ndio hasa ndio baba lao. Itawashwa na umeme unaotakiwa kwa kuendesha hizi mashine zote inahitajia three phase ambayo itawashwa na kisha itaendeshwa kwa kutumia kifaa maalum controller. Hakuna mtu ambaye hapo utakuta amekomaa na kuendesha mashine, hapana. Hata wewe umevaa suit ama umemwajiri mtu yoyote, hata bibi, hata mama miaka 50, 55 anaweza kuja hapa kwa sababu atafundishwa na wataalamu kutoka Poly Machinery namna ya kuiendesha hii mashine, ambao control yake ni hapa. Kwa anabonyeza hapa kama vile unapiga muziki, la pengine ni mixer ile ya muziki. Wala pengine pap inatoa. Pap inatoa tofali. Kwa hiyo hapa kazi yote tutafanyia hapa hapa, ni kazi ya akili tu ambayo tutakashafundishwa na wataalamu mafundi kutoka Poly Machinery. Hii mashine ina sehemu mbalimbali. Nje kwamba hapo utamwaga ile zege ambayo limechanganywa. Kimwaga hapa tayari itakwenda kandamizwa. Kandamizwa kwa mtani, kwa nguvu kubwa ya pressure kubwa sana. Lakini kibao hichi kitawekwa kwa ajili ya ukandamizaji. Ina maana wengi tulivyozoea katika mashine nyingine wanatumia pengine mbao za kawaida ambazo zinaoza na zinaharibiwa na maji. Uwepo wa fiber, material ambayo haiozi, inawekwa chini huku, alafu inakandamiza, inaikandamiza kabisa hivi. Alafu unatoa, mwisho wa siku unaweza kupata pavement, unaweza kupata tofali, tofali za size tofauti tofauti, kwa sababu njia pekee unayobadilisha ni hiki kinu cha kukandamizia. Kwa hiyo umbo unalohitaji, kama unataka upate tofali ambayo umechora S, utaweka kinu cha kukandamiza ambacho kimechorwa S. Kwa namna hii kazi yako ya ufyatuaji wa tofali itakuwa nyepesi sana. Ina uwezo wa kuzalisha hadi tofali 3000 kwa siku. Masaa 24 tofali 3000. Imagine. Kwa hiyo kazi yako itakuwa nyepesi sana. Ina maana kwa lisali moja ina uwezo wa kuzalisha tofali hadi 150. Inatumia kama nilivyosema ni umeme wa three phase, umeme mkubwa wa viwandani, na itakusaidia sana. Hii ni Aje Farms, mashamba yanayotembea, na hapa tupo Poly Machinery jijini Dodoma. Tunajenga taifa pamoja kwa kutumia hizi mashine, mixer ile pale na mashine ya kufyatua tofali.
Tofali imetoka pale, lazima kutakuwa na troli maalum ambayo utapewa kifaa ambacho kiwekwa hapa, troli inapokea, unabonyeza huko, ile tofali itatoka itaingia kwenye troli, alafu kijana mmoja atafanya kazi yake, atasukuma, atapeka zile tofali mahali ambapo zitakuwa zinamwagiliwa maji ili ziweze kuwa ngumu. Kazi ambayo itakuwa nyepesi sana. Badala ya kuwa na wafanyakazi 100, unaweza ukahitaji wafanyakazi watano tu, na hii kazi ikafanyika kwa ufanisi mkubwa, kwa ubora, kwa sababu hata tofali inayotoka hapa ni tofali ambayo ni imara haswa.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AjeFarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AjeFarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako, uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AjeFarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AjeFarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AjeFarms. Wote mnakaribishwa.